Global Exclusive.
Dada mambo.
Poa mzima.
Shikamoo.
Maraba.
Au nakuzeesha?
Hapana, mimi nakubali. Mimi naamkiwa hadi na watu wazima afu sijui kwa nini.
Eh?
Mimi naamkiwa hadi na watu wazima zaidi yangu na huwa nazipokea.
Eh? Kwa sababu gani unadhani unaamkiwa na watu wazima? Tuanzie hapo.
Sielewi, lakini nimeshazoea alafu nazichukua. Yaani mtu unaweza ukamwona kabisa ukimwangalia amenizidi miaka hata 5, lakini ananiita Dazama na ananiamkia. Kwa hiyo naipokea na nafurahia.
Haujawahi ku experience hii, inamaanisha nini hiki kitu?
Sijawahi kuwaza, labda nianze kuiwaza, lakini hainisumbui kwa sababu napenda, naona ni heshima tu.
Maana inawezekana hii Meet Your Star pia ime make sense kwa sababu unajua kutana star unazele Zamaradi shikamoo ikakutoka tu.
Amna, sio kwa sababu ya hapa. Ni kawaida, ni maisha yangu ya kila siku.
Pesa.
Hapana, sina pesa.
Kuna watu wengine wanaheshima pesa bwana.
Mimi sina hela.
Naam, hebu tuanze na hapo. Unajua Dazama kuna mabinti wengi, kuna vijana wengi wa kiume wanatamani sana kujua ufundi mwingi wa Zamaradi anaotumia wapi, utaalamu mwingi anaotumia wapi. Lakini ina make sense 2020 umetuonyesha baadhi ya vitu ambavyo wewe kama wewe unaweza kuvithibitisha kwa Tanzania na inawezekana. Kwa kutanisha mastaa kama hivi ulivyofanya sio jambo rahisi. Tuanzie kwanza hapa, wazo kamili la kufanya hili jambo lilianza vipi?
Wazo nilikuwa nalo, lakini lilikuwa Meet Your Star kama Meet Your Star. Lakini haikuwa kutokana na haikuwa kuwakutanisha kibiashara. Lakini sasa Sabasaba ilivyokuja ikanifikirisha, nikawaza kuna Sabasaba ni maonyesho ya kibiashara kimataifa. Mimi niko kwenye industry ya burudani. Nini ambacho naweza nikakifanya kwa ajili ya Sabasaba, lakini kwa ajili ya kwenye industry yetu ya burudani na kikaleta tija. Nikakumbuka wazo langu la Meet Your Star. Nikasema lakini kuna maana gani ya kukutana tu na fans alafu kusiwe na faida? Nikawaza kila msanii au kila mwigizaji, mtangazaji, kuna ambao wana biashara zao. Kwa nini tusichukue sehemu ambayo tukaweka pamoja na tukafanya na biashara, kukawa na tija, sio kukutana kwa ajili ya bata, lakini fans watakuwa na support kwa kununua, kujenga connection na vitu vingine. Ndio wazo lilipoanzia.
Mara ya kwanza Zamaradi umewaza hili jambo na ukasema nalifikisha kwa mastaa wenzangu tufanye jambo. Ugumu ulikuwa wapi kwenye kuwakamata hawa pamoja, au si mmoja ilikuwa mambo yameisha?
Hakukuwa na ugumu kiukweli, kwa sababu wote waliokuwa hapa ni watu ambao wanaelewa na wanajua maisha ni nini, na ndio maana unawaona wako hapa, na kiukweli faida wameiona ya kuwa hapa, kwa sababu ukimwangalia Wolper anafanya biashara, Anti anafanya biashara, Uwoya anafanya biashara, Gabo, Shilole, nani, Peti, kila mtu ambaye Mwijaku, kila mtu ambaye yuko hapa kiukweli anafanya biashara na inanipa moyo.
Everybody ambaye yuko hapa inshallah. Na swala zima la ideas kama hizi, kuna baadhi ya watu wanaweza kukaa wakasema Zamaradi kapita mikononi kwa watu wengi, akiwemo marehemu Ruge Mutahaba, rest in peace. Either inawezekana kuna mafunzo kayapata kutoka kwa baadhi ya watu ambao mpita nao, au kuna baadhi ya content labda hata marehemu Ruge labda alikuwa anakaa naye chini wana make sense, that's why hizi idea bado naziendeleza na utundu kama huu na unaendelea na vitu kama hivyo. Zama kama Zama ni mwanamke ambaye kweli tumekuona unafanya vitu vikubwa. Hebu tueleze siri ya haya yote, mafanikio haya yote inakuwaje?
Ruge hajatembea na mimi tu, Ruge ametembea na watu wengi. Yeah, kwa hiyo ukishajua hivyo basi inabidi tu kila mtu umpe nafasi yake. Namshukuru, lakini hii Meet Your Star ni mimi na sio Meet Your Star, ni vitu vingi. Alafu watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja, kila mtu ana mchango kwenye maisha ya mwenzake. Labda kwa sababu yeye alikuwa Ruge Mutahaba ambaye alikuwa anaonekana yuko mbele, kwa hiyo ni ngumu, na sisi wengine tulikuwa nyuma, wadogo, hatukuwa tunaonekana, labda tulikuwa ni watoto kwenye kila kitu, na labda alikuwa niko chini yake kwa maana mfanyakazi wake. Kwa hiyo ni ngumu mtu kuona kwamba unaweza ukawa na mchango kwenye maisha yake, lakini you never know, labda hata mimi nilikuwa na mchango mkubwa sana kwenye maisha yake kama ambavyo yeye labda alikuwa nao kwenye maisha yangu. So kusema kwamba mimi kuwa na Ruge ndio sababu ya mimi kufanya hivi ni uongo, kwa sababu Ruge alikuwa na wanawake wengi sana, haikuwa mimi tu, na wengine pia waliishi. So labda tulitegemea basi wanawake wote ambao walikuwa na Ruge labda basi wangeweza kufanya vitu ambavyo tunafanya. Kwa hiyo kila mtu ana mambo yake, nafikiri ni njia yangu tu.
It's okay, umejibu vizuri, lakini naomba utueleze kwamba kitu gani unaona kina miss kwenye Meet Your Star, ya kwamba hichi kitu nilikitarajia kiende hivi, lakini there is something wrong hapa.
So far so good, alhamdulillah. Japo tutakachokifanya ni maboresho zaidi. Tumeanza, hatuwezi kusema tuna miss, lakini kuna idea zinajitokeza. Yaani umefanya afu unasema da, unajua tukuwaza kwamba hapa tungefanya 1 2 3 kuweza kuiboresha zaidi. Unajua kila kitu ni kama mtoto, kila anavyozidi kukua na vingine vinakomaa. Kwa hiyo tunategemea hata Meet Your Star itakuwa hivyo.
Na wazo ambalo lilikuwepo ni kwamba 2020 labda Zamaradi anaweza akachukua fomu naye akaingia kwenye michakato ya siasa. Vipi mama, kwa upande wako hukuwaza kabisa?
Mimi naona comments nyingi, sio wewe tu unaniambia, hata ukipita kwenye posti zangu za sio siku tatu nne, posti zangu hata za miezi mitatu minne, utakuta comment 500 600, lakini utakuta hata 5 zinasema hivyo. So labda kuna kitu mnaona kwangu, I don't know. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia chochote.
Huwezi kuzungumza chochote na hata utuambie chochote, huwazi chochote.
Siwezi kuzungumzia chochote.
Na mimi Zama, kiukweli kabisa kutoka moyoni kwangu, naomba ufanye jambo kidogo kwa mtoto ambaye yuko Mwanza, yuko Morogoro, yuko Iringa, yuko Njombe, huenda hawazi kukutana na Zama leo, lakini pia ana miss kitu fulani kutoka kwa Zamaradi, ikiwemo history. That short history ambayo unaweza kumwambia mtoto ukipita hivi, ukipita hivi, ukipita hivi, mfundishe binti ambaye yuko shule, yani mwelekeze jambo fulani, anaweza akapita nalo lika make sense hapo baadaye, kesho na kesho kutwa. Kuna wengi ambao wako huko mikoani wanakata tamaa, wako mitaani wanakata tamaa. Labda unaweza ukaeleza kitu gani kikawa inspired zaidi na wao wakawa inspired na wakafanya wakafuata, maybe ikasaidia.
Focus. Yaani siri kubwa ya mafanikio ni kufocus, kutohofia, kung'ang'ania kile ambacho unakiamini. Kila kitu, unajua kila mtu ana vision yake. Vision ni kama nyumba. Mimi naweza nikawa nataka kujenga nyumba yangu, nayo kichwani kwamba nyumba yangu mimi nataka iwe hivi, iwe hivi. Ninapokuwa na hiyo vision naiona nyumba. Haionekani kwenye macho ya kawaida, lakini kichwani naiona nyumba yangu itakuwa hivi na hivi. Ninapoanza kuweka msingi, napandisha tofali, na zile tofali zinavyokuwa hazina rangi, hazina nini, mtu anaweza akapita akaignore akasema sawa najenga uchafu gani hapa. Hajui kwamba ili nyumba iwe nyumba lazima ianze chini kwenye yale matofali mabovu yanayoonekana mpaka yanapanda mpaka baadaye atazibu yanafanya nini. Kwa hiyo usiue ndoto yako. Usikatishwe tamaa. Maneno ni mengi sana. Kama ulipanga nataka kufika pale, hata kama katikati kuna mtu anakuambia hii njia iko hivi, sijui lazima ufanye hivi, usiangalie hayo maneno. Hayo maneno yapo, focus. Haijalishi umesoma au hujasoma, kwa sababu hivyo ni viongezeo. Wanasema unaweza ukawa umesoma ukawa mjinga, unaweza ukawa hujasoma ukawa mwerevu. Kwa hiyo kwa wewe ambaye uko shule, soma, kwa sababu kusoma kuna umuhimu wake, lakini kama hujapata bahati ya kusoma, usife moyo kwa kusema kwamba vitu haviwezekani. Kila kitu kinawezekana chini ya jua, na mabadiliko hayakufanywa na watu ambao wa aina fulani tu. Mabadiliko ni ya watu ambao waliamua. Kwa hiyo na wewe kuwa mmoja kati ya watu ambao wanaamua na wanafanya. Kwa hiyo fanya, usiangalie nini. Hakuna mtu ambaye, hata hawa tunawaona viongozi wakubwa, watu wakubwa, matajiri wakubwa, wote walizaliwa wakiwa hawana kitu. Kila mtu amekuja duniani akiwa mtupu kabisa. Lakini leo hii wote tunawaona wako katika sehemu fulani. Wamepata wapi? Ni kwamba walifocus, walipita njia fulani, hawakujali chochote. Kwa hiyo hata wewe pia kama yule mwingine, mimi hapa unaniangalia kama mfano, kwa wale ambao unaniangalia kama mfano, hata mimi I was nobody. Kuna muda nilikuwa na mimi niko sehemu nasubiria usaili, umeelewa? Watu wanatafuta watangazaji na mimi nimekaa pale nasubiri. Lakini leo hii na mimi natafuta watangazaji, you understand? So hata wewe inawezekana. Mimi nani wewe ushindwe? Yeah.
She was nobody. Soma, focus, na ndo maneno ambayo ametuambia Zamaradi. Hivi mama, kuna watu wanajiuliza Zamaradi unaamka saa ngapi, unalala saa ngapi?
Mimi sina muda maalum.
Inakuwa sometimes unatoboa saa 8, mipango ishakaa vizuri unalala.
No, sina muda maalum, inategemea na siku yangu ikoje, kwa sababu kazi zangu ni kazi binafsi. Kwa hiyo na uwezo siku wa kuamka saa 12, na uwezo wa kuamka saa 11, na uwezo wa kuamka saa 3, na uwezo wa kuamka saa 5, na uwezo wa kuamka kuna siku nishaamka saa 7, umeelewa, mchana, lakini inategemea nilikaa mpaka saa 12 asubuhi hivyo tuko kwenye kazi. Kwa hiyo nikalala saa 1 asubuhi.
Lakini
Kwa hiyo najikuta naamka saa 7 kwa sababu kazi zetu sisi, unajua wewe mwenyewe uko kwenye media, hazina ratiba. Yeah, kwa hiyo una uwezo wa kukesha, una uwezo wa kulala mapema, inategemea. So sina muda maalum.
na unapata fursa ya kusoma soma vitabu nini?
Bahati mbaya mimi sio msomi wa vitabu, japo nimeandika magazeti mmoja mkubwa sana, lakini sio msomi wa vitabu. Na watu hiyo nikiwaambiaga hawanielewi.
Mwandika magazeti mkubwa au mwandika magazeti mzuri?
Mzuri.
Sio mkubwa.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na misosi? Misosi unapenda kuitumia asubuhi, mchana, jioni?
Mimi sio mlaji sana. Na watu wangu wa karibu wanapata tabu na mimi kidogo kunisema, lakini mimi naweza nikatoboa tu na nisisikie njaa wala nini, fresh tu mpaka mtu anishtue.
Ndio maana unakuwa mumo. Na alikuwa ni Zamaradi Mketema, nimeenjoy kufanya naye interview na alikuwa na mengi na mimi nina mengi sana ya kumhoji, lakini kwa kweli hatutaweza kumaliza. So this is exclusive interview from Global TV. Mimi naitwa Muna Shwai, nyuma ya kamera niko na Boy Perfect. Tunaaga hapa kwenye banda la Zamaradi, mastani wengi kweli kweli. Nikiangalia nyuma yangu Mrisho Mpoto, nikiangalia kulia kule Haji Sunday Manara. So watu ni wengi sana. Bye bye, wakati mwingine tena.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki.
Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi, yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki, inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki, hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki.
Yani popote popote inatiki,
Malipo ya serikali yanatiki,
popote popote inatiki, popote popote inatiki,
mkopo wa papo kwa hapo unatiki. Benki ya Kitanzania
popote popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.